Sasa ni zamu ya Sonia. Sonia atafuatiwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti hii. Kwanza kabisa nianze kwa kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imekuwa ikikarabati bandari yetu ya mkoa wa Tanga, na binafsi nimetembelea pale na kuona kazi inavyoendelea. Tuna imani kubwa sana kwamba baada ya ukarabati huu shughuli nyingi ambazo zinaelekezwa Dar es Salaam zitahamia pia na Tanga ili kuweza kuchochea uchumi wa mkoa wa Tanga pamoja na mikoa mingine jirani. Sambamba na ukarabati wa bandari, ningeiomba pia serikali ituangalie kwa upande wa viwanda. Mkoa wa Tanga una viwanda vingi sana, na mara nyingi nimekuwa nikisimama hapa kuelezea tatizo ambalo tunalo mkoa wa Tanga. Viwanda vingi sasa hivi vimekufa mkoa wa Tanga. Hivyo niiombe serikali itusaidie kuviuisha hivi viwanda ili hata ile bandari itakapokamilika iweze kupata mizigo mingine kutoka kwenye hivi viwanda vyetu. Swala lingine ni tatizo la maji, na niongelee specific katika wilaya ya Handeni. Wilaya hii imekuwa na tatizo kubwa sana la maji. Tuna mradi wa HTM ambao umekuwa ukiendelea kwa muda mrefu sana bila kukamilika. Wananchi wa wilaya ya Handeni wamekuwa wakiteseka kwa muda mrefu sana kwa kukosa maji. Niombe sana Mheshimiwa Waziri utupie jicho kwenye huu mradi ili uweze kukamilika, wananchi hawa waondokane na hii changamoto ya maji. Lakini pia nije upande wa miundombinu. Miundombinu na yenyewe ni tatizo sana. Narudi pale pale kwenye wilaya ya Handeni. Kuna barabara inayoanzia kwa Mkono, Mzundu mpaka Kabuku. Hii barabara imeharibika kwa muda mrefu sana na ni kiungo kikubwa sana cha kupitishia mazao. Hivyo ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri, katika bajeti yako uangalie uwezekano wa kurekebishwa hii barabara. Lakini pia nigusie kwenye upande wa elimu. Tunashuhudia walimu wengi ambao wanapelekwa kwenda kufundisha kwenye shule za vijijini wanakuwa hawako comfortable na wengine wanaondoka na kusababisha uhaba mkubwa sana wa walimu. Lakini nina imani kama serikali itakuja na mpango wa kuhakikisha inawapa incentive hawa walimu ambazo zitawafanya waone kukaa kule vijijini ni sehemu salama, na pengine kuwe na utofauti kwa mwalimu ambaye anafundisha mjini na vijijini hata katika kipato, ili mwalimu anapopangiwa kwenda kufundisha vijijini aweze kutulia na kufanya kazi zake vizuri. Lakini pia nigusie swala la vifaa vya ujenzi vya nje kuongezewa kodi. Hili ni wazo zuri sana Mheshimiwa Waziri, lakini ningeishauri serikali pia iangalie ni namna gani wanavisimamia hivi viwanda vyetu vya ndani ili kuongeza ubora kwenye vile vifaa. Kwa sababu unakuta bati, unanunua bati leo mtu anaezekea, lakini baada ya muda mfupi limeshabadilika rangi ama yanatoboka, tiles zinakuwa zinachubuka, misumari inaota kutu. Kwa hiyo ni muhimu sana wakati tunaweka kodi kwenye hivi vifaa vya nje tuweke msisitizo kwenye ubora wa vifaa vyetu vya ndani.
Ndio dakika 5 hizo. Asante sana. Inabidi uwe na mambo machache.